Siku ya leo tumekuja hapa kwa sababu ya ufunguzi mzuri wa hostel nzuri sana ya chuo cha Victory, na tunamshukuru Mungu kwa sababu chuo hichi kimekuwa ni chuo cha baraka sana kwa vijana wengi wengi sana wa taifa letu la Tanzania, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao, lakini pia tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Mama Samia Suluhu pamoja na viongozi wengine kwa sababu ya kuwaunga mkono chuo kizuri hichi cha Victory. Na leo ni ufunguzi wa hosteli nzuri kabisa hii unayoiona hapa inayopatikana Mafiga, na ni hosteli ya vijana. Tumepita huko ndani tumeangalia nikiwa pamoja na viongozi wetu wa mtaa, na tumeona ni nzuri kabisa, imejengwa katika viwango vizuri vinavyostahili. Na mimi niwapongeze chuo cha Victory kwa kazi nzuri hii walioifanya, hasa kwa kuwajali vijana na kuhakikisha kwamba wanawafungulia vijana dunia, sio tu katika mambo ya kimwili, lakini pia katika mambo ya kiroho. Mungu awabariki sana, Mungu awatendee mema katika jina la Yesu.
Chuo hiki kinatoa kozi mbalimbali za ufundi stadi au elimu ya ujuzi, hasa hasa kwa kuwalenga vijana na jamii za Kitanzania kwa kuweza kujiajiri kwa ukubwa zaidi. Lengo ni kupambana na ukosefu wa ajira uliopo, lakini na namna ambavyo vijana wanazidi kuwa wengi wanaotoka vyuoni na wanaotoka masomoni. Ujuzi inakuja kuwasaidia, mtu anaweza kujiajiri mtu mmoja na kaajiri na watu wengine. Chuo chetu kilianza tangu mwaka 2005, tuendelea kutoa huduma, na leo hii unavyotuona tumetoka kwa tukio ambalo la ufunguzi wa hosteli mpya ya kiume, na sio hosteli ya kwanza, ila tunazidi kuongeza kutanua wigo ili kuweza kuwamudu wanafunzi wote ambao wanatoka mikoani kwa ajili ya kuja kusoma hapa kwenye chuo chetu cha Victory. Na lengo ni nini? Ni kwamba kuna wanafunzi wengi wanatoka nje ya mikoa hii ya Morogoro na mbali ya wilaya hii ya Morogoro mjini, ambapo wakija huku ili wasitangetange kwenda kutafuta nyumba mtaani za kupanga, lakini muda mwingine kuishi ili wazazi wakaishi kwa wasiwasi kwa wanafunzi wao watakaa wapi. Tumeamua kujenga hosteli ambazo zinawamudu na zinakuwa ni nzuri na ni salama. Tunazo hosteli za kike, tunazo hosteli za kiume na zilizokizi vigezo vyote kama mlivyoshuhudia leo wakati wa uzinduzi. Lakini vile vile hosteli zetu zinazo ulinzi ambao mtoto wako akitoka nyumbani ataendelea kuwa salama kama vile ambavyo angekuwa nyumbani kwako. Kwa wazazi ambao mnajipanga kwa ajili ya kuleta wanafunzi kwa chuo cha Victory, amini kwamba anapokuja anakuwa kama sawasawa yuko nyumbani kwako alipokuwa na ataishi bila wasiwasi wowote. Karibuni chuo cha Victory, tunapatikana Morogoro mjini Sabasaba, jengo la CCM mkoa, ili upate elimu, ujuzi ambayo itakusaidia kwenye maisha yako na kuwasaidia vizazi vingine vijavyo.
Cha Victory kinapiga hatua ya hapa na pale kuhakikisha wanafunzi wanapata huduma bora, lakini pia wanakaa kwenye majengo ambayo yako salama, kuanzia darasani mpaka maeneo wanapoishi wanaishi wako salama. Kwa mimi ninafundisha kozi ya ICT, kozi ambayo inazalisha vijana ambao ni wataalamu wa TEHAMA, na wanafunzi wetu wanakuwa na uwezo wa kujiajiri lakini pia na kuajiriwa katika sekta mbalimbali.
Kwanza kabisa kwa wanafunzi wa hosteli tupo vizuri na tunaendelea vizuri, kama ni malezi hapo vizuri na ulinzi upo vizuri kabisa, na kuna malezi bora na maadili mema katika chuo cha Victory, na wanafunzi wanalelewa katika maadili yaliyo bora na ambayo yanawapa hata faida baadaye endapo watakuwa wamemaliza masomo yao na kuhitimu masomo yao na kupewa vyeti vyao. Karibuni chuo cha Victory. Na pia hosteli kuna sehemu ya kulala, kuna maji, kuna huduma zote ambazo unazihitaji Victory. Kwa changamoto ambazo tulikuwa tunazipitia sana sana ilikuwa ni maji, lakini sasa hivi maji yapo na huduma zote sasa hivi tayari zimeshakamilika.
Nasomea udereva na ufundi wa magari. Leo ninayo furaha kubwa sana kwa kuhamishwa, nimepata hosteli mpya, na nikiangalia mazingira ya hosteli hii mpya na ile ya zamani, sasa hivi hosteli hii mpya ni hosteli kubwa sana. Ni hosteli ambayo ina uwezo wa kuchukua watu zaidi ya 100. Ila nikikumbuka kwa nyuma kidogo, tulikuwa tunahangaika sana sehemu ya kulala, tunabana wengine wanalala nje kwa sababu hosteli ilikuwa ni ndogo. Ila kwa sasa hivi wameweka ukubwa wa hosteli na tunafurahi sana kwa kupata hosteli mpya. Ubora una ubora mzuri sana, na tunashukuru sana kwa viongozi wetu wa chuo cha Victory kwa kutupa zawadi hii ya hosteli.
Nimetokea Musoma na niko chuo cha Morogoro, chuo cha Victory hapa Morogoro kwa lengo moja, kwa ajili ya kuendeleza sanaa yangu. Mimi nasomea kozi ya muziki. Nimetoka mbali na pia nimeweza kufikia hosteli, lakini na kwa ushauri, ningependa kuwashauri wenzangu wanaotokea mikoa ya mbali waweze kuja katika chuo chetu. Hosteli zipo na ni safi na salama, tunawakaribisha sana na